Tuna STN 2928, hiyo ni kwa ajili ya Tunduru, lakini tuna STN 2929 kwa ajili ya Mbinga na tuna STN 2927 kwa ajili ya Namtumbo. Nichukua fursa hii kwa kweli kushukuru sana, kumshukuru Mheshimiwa Rais lakini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha hizo na kuweza kununua magari hayo.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji huu mkubwa wa fedha ambao umepelekea upatikanaji wa vifaa hivi vitakavyokwenda kutumiwa na Mheshimiwa wakuu wa wilaya, bila ya kumsahau Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Omar Mchengerwa kwa kulisimamia jambo hili kwa nguvu zake zote. Mara nyingi alikuwa akisema atahakikisha jambo hili linafanikiwa katika kipindi chake cha uongozi, na kweli tumeona matokeo. Kwa hiyo nawapongeza kwa kupata, lakini pia naendelea kuwatia moyo wale ambao hawajapata wasikate tamaa. Kwa kadiri hali ya kifedha inavyokuwa nzuri, basi upo uwezekano na wao wakapata. Niendelee kuagiza kwamba magari haya yamenunuliwa kwa fedha nyingi. Thamani ya fedha iliyotumika itaenda kuakisi kazi zitakazofanywa na Mheshimiwa wakuu wa wilaya kuwahudumia wananchi.
Hiki kilikuwa kilio cha wakuu wa wilaya kwa muda mrefu. Ni kweli wakuu wa wilaya wengi tulipata changamoto ya usafiri, na wakati mwingine imekuwa tukiazima magari kwa wakuu wa idara, lakini leo hatimaye mkoa wa Ruvuma kwa wale baadhi ya wakuu wa wilaya tumepokea magari haya na kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tunaenda sasa kutatua changamoto kwa kasi kubwa.
Naomba nikuahidi kwamba sisi kama wakuu wako wa wilaya tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, lakini sasa tumeongezewa nguvu zaidi ya kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi.
Tutafanya kazi na kuhakikisha kwamba kero na matatizo ya wananchi tunakwenda kuyatatua kwa kuwatembelea kwa kila sehemu ili waone kwamba serikali ipo na inafanya kazi.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunapenda na hatutamani kabisa kutoka madarakani. Sasa magari haya yasiwafanye viongozi ambao wamepewa kuweka vishoka au kufunga vioo, kuwafungia vioo wananchi. Magari haya yakaongeze urafiki na utiifu kwa viongozi, kwa wananchi waliotuchagua.